Nipake gari hapa pembeni, niingie dukani kwa Mange pale, nikafanye shopping ya nguo, nikachukua suti moja kali sana ya kusafiria, yaani kwenye ndege nikipanda na mama mtu nionekane watu mwingine kabisa, ila tena abiria wakiniona waseme shikamoo rais mtarajiwa. Niwe tofauti. Ngoja nipaki sijui patakuwa pako wazi pale, ngoja kajaribu kwanza. Ngoja nipake hapa hapa niteremke nimuwahi Mange kabla hajafunga pale dukani.
Ni kweli bwana, kama ulivyosema, hii sehemu imetulia kweli yani. Naona pametulia hasa, yaani huku kumbe pako vizuri sana eh. Yaani weekend hii bwana, inabidi tutumie vizuri mno, tutumie vizuri wewe. Oh, tule vitu vyetu hapa, tupige mambo yetu kama kawaida. Mwagizie basi waita unachotaka chochote ule bwana, ili tusipoteze muda. Si unajua tena niko na wewe mwanangu Mtanga, hakuna kinachoharibika. Hii sehemu naipenda wewe, wala usiwe na shaka. Wewe unijua vizuri kabisa kwamba mimi nikikuleta sehemu na kuleta sehemu iliyokuwa nzuri. Wewe waona watoto wazuri hawa wametulia, sisi tule hapa, tukimaliza twende zetu. Tunajua kesho tena weekend inaendelea, kwa hiyo tutaendelea kuja tukitoka zetu hapa usiku, nikupeleke kwa watoto wazuri. Wewe si unapenda vitu vyako vile, mi nakujua Kipala kwa mambo yako yale nayajua mie.
Uko makini, uko makini sana Mtanga, unanijuaga mambo yangu yani. Sawa sawa, mule mule, hujakosea, unajuaga vitu vyangu vile. Weka moto, weka baridi, alafu kichanganya na wale hatari hatari wewe.
Umesikia mwanangu Kipala? Wala usijali, mie niachie mie hivyo vitu. Mi nakuletea vitu vyenyewe, nakuletea vitu hata kule bala hakuna. Umenielewa vizuri? Tena watoto wa huku ni hatari wewe, watoto wa huku ni hatari weye. Usije kamsahau mkeo, nakwambia vizuri Kipala, mie simo ujue. Simo ujue.
Vipi bwana Mchaga? Yaani nikasema hapa moja kwa moja nije kwako hapa, najua nataka unipate suti kali kuliko hii ya kwangu. Nataka nisafiri na mke wangu, nataka pia utafutie viatu fulani maridadi sana, ili hata kama nikipanda pale mke wangu akiniona anishangae, umeelewa? Nataka suti kali wewe, yaani professional. Unajua hii duka naikubali sana, kwa hiyo usiniangushe basi Mchaga, au sio?
Ndugu yangu bwana, unaonekana unataka vitu vizuri hapa kwangu. Alafu nawe ni mteja wangu kitambo, najua wewe. Siwezi nikakupa kitu kibaya bwana. Na suti mpya zimetoka kule China. Hey, hizo suti ni hatari wewe. Kwa hiyo wala usijali, mimi nakutafutia kitu chenyewe. Si unaona hata suti hizi hapo hizo. Ulivyokuja ilikuwa zimekukaa vizuri, si umeona mwenyewe bwana. Kwa hiyo ngoja nikutafutie suti moja kali na viatu vikali ili ukaenjoy bwana. Unajua wewe mwenyewe nakuelewaga wewe. Kivaa vitu vinakutoa. Duka letu hili la ukweli bwana. Utapata vitu vya ukweli wewe. Yaani mwanangu wewe ondoa shaka. Yaani ondoa shaka kabisa. Yaani usiwe na pressure. Mimi ndio hili duka navalisha watu wengi ujue. Wewe mwenyewe unanijua. Ondoa pressure, ondoa mambo yote. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa. Hata kule Lombo wenyewe wananijua vizuri. Hata kuna jamaa mmoja wanamuita Mangi. Manywele yule Mangi yule, yule Mangi yule.
Yule mangi yule mimi namvalishaga sana. Wanamuita Manywele. Mimi ni noma, navalisha watu wengi wewe, masta kibao. Sasa hapa hakuna pressure. Kila kitu kimeisha. Ondoa shaka, ondoa hofu, tulizana mwanangu mwenyewe.
Safi sana Mchaga, mimi bana nakuelewaga sana wewe, afu duka lako nalielewa kindakindaki. Unajua wanangu kibao wananiuliziaga kwa mwanangu mmoja, mwanangu Salumu, kuna mwanangu mwingine mwanangu Juma Jelaida ananiulizia sana ujue, anasema hiyo suti mwanangu umechukua wapi? Lakini mimi mwenyewe najua kwako ndo mambo mazuri napata. Unanikubalia hata wewe unani appreciate pia. Nikipiga vitu kutoka hapa inakuwaga tamu.